Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Latiffah Dangote, tuko hapa na Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kwamba mtoto ana vituko sana. Yaani huyu kalisi akili za Watanzania kabisa. Yaani huyu hawakuibiwa hata kidogo. Kitoto ambacho kijanja kweli kweli. Yaani mtoto huyu of course ni mjuaji sana. Yeye ni mtu wa TikTok sana. Watu wanamwambia shule humu hamna. Kuna hapa sema kwamba hivi huyu mtoto shule kweli huwa hata anavyemaga hata vyema moja. Kwa maana yake inaonekana mtoto huyu shule hamna. Kiukweli ingekuwa ni kibongobongo kwa jinsi maisha ambayo Tiffah anaishi muda mwingi na simu, TikTok, manini manini, ma challenge yote yupo anacheza mamuziki. Kiukweli mtoto shule ingekuwa hamna, lakini wenzetu kule kidogo wanakuwaga wako vizuri sana. Unakuta anafanya vyote kwa wakati mmoja, lakini pia darasani anakuwa anajiweza. Licha kuwa watu wengi wanasema kwamba like kama watoto wa Zari wangekuwa na darasani wanajiweza sana, basi angekuwa na posti, kwa sababu kipindi cha nyuma kuna yule mtoto wake ambaye ni wa kwanza Pinto alipewa cheti cha nidhamu shuleni, lakini pia cheti cha uongozi bora. Zari the Boss Lady akawa ameposti na kusema kwamba mtoto wangu niko proud na mwanangu kwa sababu yuko vizuri kila idara, manake shuleni ananiheshimisha, anafanya vizuri, ni kiongozi bora, lakini pia ni mtu ambaye kwenye upande wa nidhamu yuko vizuri. Kwa hiyo anamwambia kwamba Zari kama angekuwa watoto wake wanafanya vizuri, hata Tiffah angekuwa anaongoza na kuwa wa kwanza na kuwa watu wa pili, basi angekuwa na post matokeo na kusema kwamba mtoto wangu ana akili kweli kweli. Lakini kila siku Zari yeye ni kupostigi mambo ya TikTok, mambo ya Snapchat, mambo ya nini nini ambayo vitu havina maana. Sasa kuna hiyo video ambayo Tiffah ameweza kuposti, hem tuangalie kwanza, halafu tuone pia alichokiandika ni nini na Watanzania wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Afrika Banaya, Afrika Banaya, Sunny Sunny yeho. Afrika Banaya, Afrika Banaya, Sunny Sunny yeho.
Kama kuangalia haya, akasema kwamba mood hii ni mood baada ya kusherehekea siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Asante kwa kunitakia siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo maana yake hiyo ndo mood baada ya kumaliza sherehe ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyo ni Tiffah Dangote anakuambia hivyo, lakini pia ndo akawashukuru akasema kwamba jamani, nawashukuru wote ambao mliweza kunitakia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Wasema kwamba ndio mwanetu, tunafanyaje sasa? Kwa mfano tabia zote si ndugu, ndiye mwanetu tunafanyeje? Tabia zote za sie ndugu upande wa baba ndo hizi sasa. Hamna shida, huyu ni mtoto wetu kabisa, tunamwacha afanye kila kitu ambacho anakifanya. Wasema Tiffah karisi akili za home kabisa Tanzania. Sisi wa Tanzania tunajijua, ndo akili zetu za kijinga hivi. Wasema kwamba du, wasema kwamba huyu mtoto atakuja kuwa I say atakuja kuwa kama malaya. Jamani. Wanaombea dua mbaya hizi jamani, sio vizuri. Wasema sasa unatufanyia nini jamani? Kweli dati nimecheka. Huyu mtoto huyu ameshashindikana, ana mambo mengi kweli kweli. Wasema anything for you, you are my beautiful princess. Love you to the nakupenda, I love you from here to the moon and back. Nakupenda Tiffah Dangote. Wasema domo sasa, domo kama la babako, yani domo kubwa kama babako. I love you my girl. Asa kwamba you're welcome my princess. Mzuri Malkia Tiffah Dangote, mtoto wa Simba. Wanasema kwamba da, au mtoto huyu kwa kweli aga ananichosha sana. Ana mambo mengi kweli kweli, ana mambo mengi mno. Tiffah Platnumz, you are always welcome. Welcome my baby girl. You are light another candle many years to come. Ukue mkubwa, uwe mzuri, uwe na akili pia. Wanasema kwamba hivi huyu mtoto shuleni anaendaga lini? Anaendaga saa ngapi? Mbona muda wote Zari anapostigi mtoto anacheza tu muziki? Shule kweli kuna shule kwa huyu mtoto? Wasema Tiffah, kwa nini lakini jamani watufanyia hivyo? Nimecheka jamani mpaka machozi. Tiffah huyu kwa kweli ni kichwa, ni pasua kichwa, sio bure. Wasema this cute my princess. Wasema Tiffah haushi vituko jamani, huyu mtoto huyu ananichekeshaga sana. Wasema kwamba ajabu Diamond hajamuishi mwanae, tumekununia baba, Baba Latifa, kwa nini haujamuishi mtoto wetu pendwa, mtoto mzuri, mtoto ambaye anakujua wewe ndo babake mzazi. Sasa kwamba ndo hivi sasa kamfuata babake kabisa kila kitu, tabia za kijinga kijinga na ujinga wote kafata kwa babake mzazi. Wasa kwamba yani Diamond alijizaa hapa. Wasema kwamba only for love, huyu mtoto nakapenda sana Diamond mtupu. Enzi za nenda akamwambie ya Simba, Diamond alikuwa anafanana hivi, mdomo mkubwa kama binti yake ambavyo anaonekana hapo. Wasema Tiffah la Matifa Dangote. Wasema kwamba ila Tiffah Dangote jamani, nachekaga kweli kweli nikimwangalia huyu mtoto. Zimebaki Christmas tatu tu tukiwa kama people. Liliomi, Mama Dangote, Lei Mshana na Diamond Platnumz family. Tumebakiza Christmas tatu tukiwa kama people. Si ndo nini? Kuna ndugu yako anaitwa Dylan, babako na bibi yako hawamtaki. Sijui unaelewa hilo? Kama kuna ndugu yako anaitwa Dylan, bibi yake na babake hawamtaki. Haya tabia za ubabani hizi sasa. Wasema kabisa yani mtoto midomo kama babake, uswahili mwingi, yani kwa kweli huwa ananifurahishaga sana huyu mtoto nikimwangalia na baki kucheka. Mtoto ana utani na baba yake, mdomo mkubwa kweli kweli. Nimepitia comment zote za wabongo, hakuna hata aliye comment kwa kizungu. Ndio nimegundua sisi ndio tunafanya haya yote mpaka mtoto mdogo ametubinulia mdomo namna hiyo. Wasema kwamba tabia za babake hizi, umekuwa kama samaki mtoto wewe. Wasema dada we Zari the Boss Lady, mlete Mtanzania wetu basi huku, tumemiss kweli kweli, mwambie aje kwa ndugu zake huku Tanzania, tumemisi. Wasema hongera mtoto wetu wa taifa, hakuna mwingine zaidi yako, nakupenda sana Tiffah Dangote. Tiffah na Tiffah, Tiffah na Madangote. Tunakupenda sana kweli kweli. Tunakuomba uweze kucomment hapo. Wasema kwamba jamani, Dangote, Mama Dangote, Simapata mzi, wote nawapenda, maana huyu mtoto wetu ni kipenzi chetu wote. Okay. Sio shida zetu jamani. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Au comment yako kwa channel pendwa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa ajili ya kabisa na zote sisi tupita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kisha kabisa kutani on notification kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Mzito wako wa kila leo. Ciao.